Daima tutakuenzi baba wa taifa la Tanzania. Mwandishi ni Richard Job, mchawi wa maneno. Mimi naitwa Daudi Yohana. Mungu hutuwazia mema hata kabla hajatuumba na kuja kwenye dunia hii. Hivyo basi, kila kiumbe kina kusudi la kuwepo chini ya jua. Cha muhimu ni kujitafuta tu na kujua wewe kusudi lako ni nini. Maana sio wote wanaojua kwa nini Mungu kawaumba kwa mfano wa binadamu na sio panya wala sisimizi, na wapo wachache wasiotambua. Hebu tuachane na hilo na turejee mpaka Aprili 13 mwaka 1922 alizaliwa Julius Kambarage Nyerere katika familia ya kichifu. Akasoma mpaka Ulaya, akapata ajira yenye mshahara mnono, akaamua kuiacha na kwenda kupigania uhuru wa Watanganyika. Tanganyika ikawa huru, lakini Mwalimu akasema uhuru wetu hautokuwa na maana kama wenzetu bado watakuwa wanaendelea kutawaliwa. Mwalimu akawekeza nguvu zake nyingi katika kulikomboa bara la Afrika, na Tanzania ikawa kambi ya wapigania uhuru, na urafiki ijazi wakamtia moyo Mwalimu kwa vibao murua, na Afrika ikawa uhuru. Oktoba mwaka 1999 Mwalimu akapumzika kwa amani, akiwa maskini wa vitu na mali, lakini akiwa tajiri wa utu na watu. Siku ile Nyerere anazaliwa aliitwa Mugendi, maana yake ikiwa ni mtembezi ama mzururaji. Lakini mizimu hai ya ukoo wao lilikataa jina hilo na kushauri ukoo kumuita Mugendi Kambarage. Wazee wakatii kwa sababu walijua nguvu ya jina la Kambarage. Mugendi akaitwa Kambarage, jina ambalo lilikuwa lina spiriti ya mvua. Mvua ya uhuru ikanyesha kuanzia ardhi ya Tanganyika na mpaka Afrika nzima. Katika tumbo la Mama Nyerere walizaliwa watoto 8 tu pekee, na katika uti wa mgongo wa baba yake Nyerere walizaliwa watoto 25. Mzee alikuwa na wake 22 na wote aliwahudumia vizuri kabisa, na sijui wazee wa zamani walikula nini. Na baba yake Nyerere alikuwa ni chifu wa Wazanaki, lakini alikuwa ni chifu asiyekuwa na jina kubwa kama machifu wengine katika ardhi ya Tanganyika. Sasa sijui jina lake lilichangia, kwa maana aliitwa Kiwavi, jina ambalo lilikuwa linamaanisha Nyerere, kwa maana alizaliwa katika kipindi ambacho kilikuwa ni janga la viwavi jeshi. Ilikuwa katika miaka 1960. Katika enzi hizo watoto waliokuwa wanazaliwa walikuwa wanapewa majina kulingana na majira ama nyakati, wakati jamii ikiwa katika nyakati hizo. Je, nikuulize tu wewe, unafahamu maana ya jina lako? Na kama ufahamu, hebu nenda ukalitafute ulijue ili uweze kulinga. Hata hivyo, mzee Burito Nyerere kupata kwake uchifu ulikuwa ni mpango wa Mungu ili Afrika ikombolewe, kwa maana uchifu wake ndio uliompa fursa Nyerere ya kupata elimu nzuri, kwa sababu wakoloni walianzisha shule za watoto wa kichifu na kuwasomesha ili kuepuka baadaye kuletewa shida katika uongozi wao kwa kuwasomesha watu wengine. Hata hivyo, pamoja na kumsomesha Julius Kambarage Nyerere mpaka huko Ulaya na kumwongezea PhD ya heshima, lakini bado hakukubali kuwa kibaraka wao kama ilivyokuwa kwa baadhi ya viongozi wengine wa bara la Afrika waliosomeshwa na wakoloni, waligeuka kuwa vibaraka wa wakoloni ndani ya bara la Afrika. Nyerere alilelewa vizuri zaidi, lakini maarifa yake yalikuwa makubwa na maono yake yalitazamia mbali sana. Hakuwa na muda wa kuchezea. Alikwenda shule kusoma na alisoma kweli. Hakuwa na mambo mengi kama baadhi ya wanafunzi wa siku hizi, wana mambo mengi kama unga wa ngano. Utakuta mapenzi wao, utakuta michezo wao, utoro wao, pia wizi wa mitihani wao, na hata uvivu pia utakuta ni wao. Na hata uvivu pia ni wao. Labda ni kwa sababu wanaanza shule wakiwa wadogo. Hebu tuachane na hilo, tugeukie hapa. Bidii yake katika masomo ilimng'arisha ndani na nje ya nchi.
Mwaka aliohitimu shule ya msingi katika shule ya msingi Mwisenge, aliongoza kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Magharibi katika mtihani wa taifa. Mwaka aliohitimu shule ya msingi katika shule ya msingi Mwisenge, aliongoza kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Magharibi katika mtihani wa taifa. Hayo yote ni kama mboga tu, lakini ugali ni huu sasa ufuatao. Ilipotimu Aprili mwaka 1958, Nyerere aliteuliwa kuwa rais wa chama cha TAA kutokana na umahiri wake wa kujenga hoja, na ilipotimu Julai 7 mwaka 1954, TAA ilibadilishwa rasmi na kuwa TANU. Agosti mwaka 1954, Baraza la Umoja wa Mataifa lilipendekeza kuwa Tanganyika kupata uhuru wake miaka 25 baadaye. Watanganyika wakakataa mawazo hayo. Nyerere akageuka kuwa fimbo na kwenda kupambania uhuru katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Hiyo yapata ilikuwa mwaka 1955.
My last speech to the General Assembly, I have described events and trends and needs as we in Tanzania perceive them.
Oktoba mwaka 1955 alirudi Dar es Salaam Tanganyika, wakati huo tayari kwa mashambulizi ya uhuru. Mwalimu akazunguka nchi nzima kuhubiri uhuru. Mwitikio ukawa mkubwa wa Tanganyika kuhudhuria kwenye mikutano ya Mwalimu kila kona ya Tanganyika. Mwalimu alihamasisha kudai uhuru kwa njia ya amani badala ya nguvu na mtutu wa bunduki. Nyerere alimsumbua sana Bwana Edward Trin, gavana wa Tanganyika kipindi hicho, hadi na yeye kwenda kuanzisha chama kilichojulikana kama UTP, yaani United Tanganyika Party, ili kupambana na TANU. Trin akamshutumu Nyerere kuwa Mwalimu alieneza ubaguzi na kuhubiri ubaguzi nchini Tanganyika. Nyerere akasema, sisi hatupambani dhidi ya wazungu, bali tunapambana dhidi ya wakoloni, kwa sababu wazungu walifanya mengi mazuri mno, lakini aliwanufaisha watu wachache. Jambo hilo ndilo Nyerere alilipinga kwa nguvu zote hadi kuwaita wazungu mashetani na kupelekea kupigwa faini ya shilingi 3,000. Najua utakuwa umeshangaa, lakini shilingi 3,000 wakati huo ilikuwa ni mtonyo wa maana kweli kweli. Mwalimu alipitia changamoto nyingi wakati wa kudai uhuru, na ilipotimu mwaka 1961 ndoto ya Mwalimu ikatimia. Tanganyika ikawa huru na kujipatia uhuru wake wa kwanza. Mwalimu katika vitu alivyovipinga, alivipinga zaidi ni ukabila na udini, vitu ambavyo alivipinga kwa nguvu zote. Lakini yapo mambo mengi ya kumkumbuka na kumwenzi Mwalimu, kama Azimio la Arusha la mwaka 1977, lakini Muungano wa Tanganyika na Zanzibar wa mwaka 1964. Lakini kwa leo hacha tu nifunge kurasa kwa hapo. Ikumbukwe tu mwandishi ni Richard Job, mchawi wa maneno. Mimi naitwa Daudi Yohana. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike Dsj TV Online kwa makala nyingi zaidi.